Kuitwa balozi manake ni majukumu yako, sehemu ya majukumu yako, sio cheo chako. Cheo chako wewe ni mwenyekiti wa shina. CCM oye! Wangapi walikuwa wanalijua hili?
Kwa jina naitwa Shomari Matambo Pasi. Mimi ni mwenyekiti wa shina namba 1 ya Hekani, tawi la Hekani. Tumefika leo hapa, tumearifiwa na kiongozi wetu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya kuja kuzungumza naye juu ya kufanya maandalizi au kupata maelezo zaidi juu ya utendaji wetu wa shina. Na kwa kifupi tumeshapata maelekezo mengi tu na ya kutosha na yanayostahili, na tutakwenda kuyafanyia kazi kule tunakokwenda kwa wenzetu, na haswa juu ya kufanya mikutano. Tufanye mikutano na wanachama, tukae nao, tuzungumze nao, ili mradi nini tuweze kuwa na chama imara au tawi imara. Hiyo ndio lengo lake haswa kiongozi wetu mkuu aliyokuja. Na pia aliweza kutusisitiza juu ya kuweza kupata wanachama wapya, ili mradi nini kuweza kujiweka vizuri katika maandalizi ya kuweza kufanikisha katika uchaguzi wa unaefuata wa serikali ya mitaa. Na ametoa dosari nyingi ambazo zinafanyika na sisi kwenye mashina yetu, lakini tumeshamuelewa na tumeshaelewa kwamba vikao ni lazima viwepo ili vinaweza kuibua hisia zote za kuona kuna matatizo gani au kuna mafanikio gani juu ya shina, na ukilinganisha na mashina yote ambayo tupo katika tawi, na kuzipeleka katika halmashauri kuu ili kwenda kujadiliwa kuondoa matatizo au changamoto zinazowakuta wanachama. Hili ndio lengo lake kubwa haswa zaidi anachotaka hicho. Na pia katika kuandaa sasa tutafanya nini katika uchaguzi ujao wa 24 katika serikali za mitaa. Hapo tunafanya maandalizi, na ametupa vitendea kazi kwamba hebu tujaribu kutafuta wanachama wapya haswa zaidi. Kila shina lipate wanachama wapya ili kuongeza idadi ya wanachama, ili siku ya uchaguzi basi tunakuwa sisi wanachama tunaweza kupiga kura bila wasiwasi ya aina yoyote.
Kwa jina naitwa Mariamu Omari Uliza. Mimi ni mwenyekiti wa shina namba 2 kwenye tawi la Mkoleni. Kulingana na ziara ya leo, nimejifunza vitu vingi katika ufanyaji wa kazi zangu. Japokuwa huko nyuma tulikuwa na semina tofauti tofauti, lakini ya leo imezidi zaidi kwa sababu kwanza nimeona umuhimu wa mwenyekiti kutoka wilayani kutufuata sisi kwenye kata ni kitu ambacho adimu sana, mkubwa kumfata mdogo. Lakini Mama Nyamka kwa hekima na taazima ameliona hili, ametufuata huku huku baada ya kutuagizia twende kwake na twende tukamsikilize. Na kulingana na mkutano wa leo na hamasa aliyotugaia, nitajitahidi kufanya kazi kwa weledi zaidi na kukusanya maoni kupitia kwa wanachama na kuwatafuta wanachama zaidi ya wale ambao nipo nao kwenye daftari langu kama balozi, na kuchukua kero kuzipeleka sehemu ambazo yeye ametuelekeza kuanzia tawini hadi juu huko ili tupate suluhu. Na ukitaka kujenga nyumba nzuri lazima utengeneze msingi mzuri. Msingi mzuri ndio unaozaa nyumba nzuri. Na naamini Mama Nyamka aliliona hili mapema na ndio maana akaja kutengeneza hapa. Yani ametuletea zege, simenti na mafundi wazuri ambao kamati yake ya siasa aliyotuletea ili kuboresha lile zege ili litengeneze ukuta imara na tupate ushindi huko mbele tunapoenda, kwa sababu mbele yetu tuna uchaguzi mzito, uchaguzi wa serikali za mitaa. Na wao wote wanategemea kwamba huku ndio tunawajua watu wale ambao wanaingia kwenye mitaa, sisi ndio watu wetu ambao tunakaa nao na tunawajua vizuri. Kwa hiyo wanatutegemea sana ili tusifeli katika chama chetu.
Kwa majina naitwa Saidi Abdalla Kupika, mimi ni mwenyekiti wa shina namba 11 mtaa wa Visiga Kati, wilaya ya Kibaha mjini, kata ya Visiga. Nashukuru kwa ujio wa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya wa CCM Kwa ajili ya kuja kuongea na wenyeviti wenzie sisi wa mashina, ambao sisi kwa kipindi cha nyuma, kwanza tunashukuru kwa leo tumepata daftari hili la wanachama, kwa sababu kipindi kilichopita au miaka iliyopita tulikuwa haya hatunayo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira ambayo ni magumu sana. Katika mazingira tulikuwa tunaandikisha wanachama katika daftari, tunanunua daftari zile za dukani ama kaunta buku, tunaorozesha wanachama. Kwa hiyo kidogo kulikuwa na ugumu fulani katika kuwa rejesti wanachama kwa ujumla. Kwa hiyo leo tunashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti amekuja na daftari hili ambalo linajieleza jina la mwanachama, namba ya simu, namba ya kadi, lakini pia na umri kama ni mee inaelekeza hili daftari. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti ametusaidia hili jambo, tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Ngina Mohamed Kavumo, ni mwenyekiti wa ubalozi shina namba 6 katika mtaa wa Miwaleni. Kutokana na ujio wa leo wa mwenyekiti wetu, kwanza tunashukuru sana kwa ujio wake, manake ametukumbusha vitu vingi sana. Lakini pia tulikuwa tunafanya kazi kwa kutokujua thamani yetu sisi mabalozi. Lakini leo ametuonyesha thamani yetu sisi mabalozi kwamba sisi ndio chanzo cha Chama cha Mapinduzi. Lakini pia jingine tunamshukuru sana kwa sababu ametupatia vitendea kazi. Lakini pamoja na hayo tunamwahidi kufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu na kwa kujiamini na kuongeza wanachama wengi wengi zaidi. Tunaamini kabisa hili linawezekana.
Kwa jina naitwa Mohamed Abdalla Katimundu, balozi shina namba 2 Misugusugu Miomboni. Kwa upande wangu mimi kama balozi, ujua mwenyekiti na viongozi wake wakuu wa wilayani, tunawashukuru na tunawapenda na tumefurahi kwa sababu ni moja ambayo ya kutatua kero za wananchi. Imetusaidia sisi kama mabalozi tutoe kero za wananchi wetu katika mtaa, hususani hapa mtaa wangu wa Miomboni, nikiwa kama balozi imenisaidia kutoa kero za kuhusu stendi na mambo mengine madogo madogo. Nifundisha kuna vitu kweli nilikuwa sivijui, sasa hivi navijua. Kikubwa mno ni kwamba imenifundisha ushirikiano na kuwa karibu na viongozi wakubwa wa chama pamoja na serikali, ili mradi tuendeleze gurudumu letu la kutetea ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi kwa jina naitwa Hadija Mohamed Kawelenga. Ninamshukuru mwenyekiti kwa ujio wake wa leo na uongozi wake kwa ujumla. Ninashukuru kwa kutumia ili daftari ili tufanye kazi kwa weledi, tuwe vizuri, na tunashukuru kwa ushirikiano wao kwa kila kinacho, kama tutakuwa kingine kinatupwaza kama hivi, mfano leo walivyokuja, wametushtua hata kama tulikuwa tumelala, sasa ndo tunastuka sasa, kumbe kuna kitu fulani. Tunawashukuru kwa kila walichokuja nacho, na wasikose tena kufika ili kuja kutustua, hata kama tulilala basi ndo tunaamshwa hivyo. Tunafanya kitu ambacho hata na wao wenyewe watafurahi.
Kwa jina naitwa Fatuma Hamadi Musa, ni katibu wa wazazi tawi la Vitendo, ni mkazi wa kata ya Misugusugu. Nimefurahishwa sana na ugeni tuliokuwa nao leo wa mwenyekiti wa wilaya. Ushauri wangu ama rai yangu kwa wananchi wote ni kuwaomba viongozi tuzidi kuhamasishana katika ukaaji wa vikao, kuzingatia serikali na mambo yake inafanya mambo gani ili kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania yetu. Mimi kama kiongozi ambaye ni katibu wa wazazi, napenda zaidi zaidi kuhamasisha na kuweza kutambua serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inafanya nini kwa sasa. Tukiangalia kwa upande wa Mama Samia, wabunge wetu pia wanajitahidi ukarabati wa barabara, mashule. Kwa mfano kata ya Misugusugu, Mheshimiwa mbunge asante sana, tumeongezewa madarasa kwa watoto na ule muongezeko wa watoto kidogo unakuwa unapungua, mrundikano wa watoto madarasani. Napenda kushukuru uongozi wote wa wilaya uliokuja hapa kata ya Misugusugu kwa siku ya leo. Kwa kweli tunafurahi sana na sisi mmetuamsha, tutaendelea kufanya vikao vyetu na pia kuhamasisha wananchi wote kwa ujumla. Asanteni.
Naitwa Saleh Mohamed Bebile, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Vitendo. Kwa niaba ya wenyeviti wenzangu, mimi nitoe shukrani sana za dhati kwa ujio wa mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya ya Kibaha mjini. Ni kweli mambo mengi yamefanyika ndani ya kipindi hichi cha miaka 5. Sana sana nimpongeze rais wetu Mama Samia kwa kazi anazozifanya. Ukiangalia mashule ilikuwa shida sana kwa mashule. Wanafunzi wengi wanarundikana ndani ya madarasa, lakini kwa kipindi hichi Ya miaka hii iliyokuwa Mama Samia, tunashukuru. Ukaenda shule ya msingi Misugusugu, watoto walikuwa darasa moja watoto 150. Lakini kwa sasa tunashukuru madarasa manne tumejengewa. Pia tuna shule shikizi eneo la mtaa wa Karabaka, wakati wote itafunguliwa. Ukiangalia umeme, maji, barabara, miundombinu ni mingi kweli kweli. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama, ni kweli tuache tumalizie miaka yetu hii iliyobakia 2024 kwenye kinyang'anyiro, basi tugombee, kwa sababu kugombea ni haki ya kila mtu. Kugombea ni haki ya kila mtu.
Jina naitwa Awadhi Hemed Zafir, ni mwenyekiti wa shina namba 1 Miembe 7B. Kwa hivyo katika kikao chetu cha leo hii tuliambiwa yote tutaizingatia na tuliona mengi ni mazuri. Najua kazi yoyote kati ya sisi ya wenye viti wa mashina tunachokuwa tunahitaji leo tumepata ufafanuzi iliyokuwa mzuri ya kuwa na mwelekeo. Je, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana wadhifa gani, na mwenyekiti wewe kama mwenyekiti wa chama wa shina una wadhifa gani? Kwa hivi leo wametufanulia kweli kweli na tumeelewa kweli kweli, na hiyo na sisi tumepata ile heshima yetu. Kama vile mwanzo alikuwa mbunge alitoa kwa wajumbe wenye wa shina kuwapa vitambulisho ya ujumbe, na leo ametupa heshima kubwa ya kuwa tunajua sisi kama kina nani ni viongozi gani. Lakini kama saa ingine ilikuwa wakati uliopita tunaona tuna ni mtu mjumbe wa nyumba 10 tu basi.
Asante. Unapokuja nenda kwenye hoja moja kwa moja, maelezo tupunguze kidogo, alafu swali kama limeulizwa na mwenzio usirudie tena.
Najua tu kama anakuja mtu na karatasi anataka mkopo au anataka mtambulisho kwenye serikali ya mtaa, basi wewe ndio kazi yako.
Haya, agenda, naangalia agenda, agenda, agenda.
Lakini leo tumeona wadhifa yetu na heshima yetu, na tunashukuru, na tunatakiwa vile kila mara kuwa lazima tupate zile heshima yetu na tupewe majukumu ya kuweza kuwa tunafanya nini na kazi hii tuliyopewa.
Kwa jina naitwa Mwajuma Hussein Uledi, ni mwenyekiti wa shina namba 5 Miembe 7A. Kwa siku ya leo tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa wilaya.
Haya, sasa nimemwona mzee pale, mzee wa Forest, mzee Madega balozi, changamka changamka, jiandae Michele niliona pale chama.
Tulikuwa hatujitambui kwanza, na pili kwa maelezo yote aliyotuelekeza tunamshukuru sana kwa uongozi wake kwanza anavyoupeleka, na pia sisi tumekuja tumejitambua kwamba kumbe sisi na sisi tuna haki na tuko makini na tunatambulika ndani ya chama.
Asante, naitwa Salum Madega, sina namba 13.
Tunamshukuru sana kwa hilo, na pia tunatoa ahadi kwake. Ahadi yangu nayoitoa na kwa wenzangu pia, tutashirikiana na chama pamoja na viongozi wa serikali, wenye viti wenzetu.
Mimi nilikuwa na swali moja kuhusu dokta alisema kwamba kuna homa ya maini kwa ajili ya kupima ukimwi, lakini nina mashaka sana sana na wazee.
Kwa hilo tunamhakikishia kwamba tutakuwa tuko makini vizuri sana na tunajitambua kwamba sasa hivi kumbe sisi ni tuko kipaumbele sana kuhusu kwamba kwa wananchi wote tunaokaa nao kwa ajili ya kwenda kupata huduma.
Tumeambiwa mwisho wilayani, na sisi kama wazee, hiyo homa ya ini ikishatupata tutapataje huduma na wakati sisi wazee na hela hatuna?
Tulikuwa mara kwanza hatutambui hili, lakini tunatoa ahadi zetu za dhati kwake.
Tunaishia hapo hapo. Je, huko tena tutafanyaje?
Tutamshika mkono na tutaendelea kumshika mkono mama pamoja na Mama Samia na viongozi wote pamoja na Profesa Koka pamoja na diwani wetu.
Nilisema hivi, kuna swali la nani, Mheshimiwa Dokta alisema kwamba kupima mwisho hospitali ya wilaya, lakini kuna vitambulisho tumepata vya wazee, tutaishia kule na hela hatuna.
Tunawashukuru na viongozi wetu, sisi tuko nao makini sana katika kazi hizi. Tulichojitambua kwetu tutalifanyia kazi na tutaitendea kazi, hata atakapokuja awamu nyingine atakuta mambo yamebadilika zaidi ya haya aliyotutendea leo.
Je, kule tutafikaje?
Asante sana, tunamshukuru mama kwa kazi zake nzuri.
Tutapataje hiyo huduma huko?
Kwa jina naitwa Nasoro Mohamed Manjawila, natoka tawi la Sagale Magengeni, ni mwenyekiti wa shina namba 4 kutoka Sagale Magengeni. Tupo hapa leo katika hii ziara ya mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya kuja kutuelimisha na kutupa mwongozo zaidi ili tufahamu kama sisi mabalozi kwenye ngazi zetu tunahitaji kwamba tufanye nini na tutende nini ili kuboresha chama na kuimarisha chama zaidi katika uongozi. Kwa hiyo tunashukuru mwenyekiti, ujio wake ulikuwa mzuri, katugea madaftari ya kujaza wanachama ambao waliojisajili, ambao wengine hawajajisajili, ambao wapya na wa zamani pia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ujio wake, na baadhi ya kero mbalimbali amekuja, tumemwelezea na ameziwekea malengo kwamba katika kero hizi zenu mlioorodhesha basi tutajaribu kuzifuatilia tukishirikiana na mheshimiwa diwani.
Diwani wetu tunaye hapa Mheshimiwa Chamba. Kwa hiyo tunashukuru sana. Yani ni mambo mengi ambayo ametuelimisha kwamba kama sisi mabalozi pia tukiongozana na wenye viti wetu wa serikali za mitaa, wajumbe wenzetu ambao wengine walikuwa bado hawajafika, walikuwa leo hawajafika, lakini sisi kama tuwakilishi tutarudi, tutawaelezea ule uasilia kwamba jamani, mwenyekiti amekuja anamezungumza hivi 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 hivi. Sasa hivi tupo kwenye kujenga chama, sio kwenda kutafuta viongozi wa baadaye. Viongozi walikuwa madarakani bado wanatutosha. Kwa nini tuanze kutafuta kiongozi wa baadaye? Kiongozi ambaye walikuwepo madarakani bado na bado wanafanya kazi zao mzuri. Sio swala la kuanza kutafuta viongozi sasa hivi au kuwekana vikao vya hapa na pale kuangalia kiongozi gani atatufaa mbele ya safari. Hapana. Sasa hivi viongozi walikuwepo madarakani bado wanatosha. Kwa nini tutafute kiongozi wa mpya wakati huyu alikuwepo madarakani hajamaliza muda wake na bado mambo mengi ambayo anatenda mazuri? Kwa nini tufanye haya mambo? Kwa hiyo swala hilo kwa kweli mwenyekiti amekuja ametuelimisha vizuri, tumemuelewa na sisi tutafuata nyayo zake kadiri apendavyo mwenyekiti au anapokuja kutuelimisha zaidi, basi sisi tutafuata nyayo zake ili mambo yaweze kufanya nini, yaweze kukaa sawa.
Jina naitwa Martha Grace Selema, ni mkazi wa Viziwaziwa, ni balozi shina namba 8. Kwa kweli tunashukuru sana kwa huyu mgeni mwenyekiti wetu alokuja leo kwa ajili ya ziara yake, kwa ajili ya kuja kuongea na sisi viongozi au mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru mwenyekiti wetu amekuja na ametujenga, ametuelimisha pale ambapo hatukuelewa. Ametuhusia tusiwe na makundi, tushirikiane na wananchi wetu, tushirikiane na wanachama wetu, tujaribu kuhamasisha wanachama na tujitahidi kwa juhudi zetu nyingi. Kwa hiyo tunamshukuru mama, ametuelimisha mengi na tumemuelewa, na sisi tutajitahidi, hatutaangusha chama, tutajitahidi kuhamasisha wanachama. Na kingine tumeshukuru kutuhamasisha kuwa tuache makundi na tuendelee kuacha makundi yanayoendelea katika mitaa yetu. Tutajitahidi mpaka tuhakikishe chama chetu kinasonga mbele.